Kufunga huduma zetu za asubuhi ambazo zitarudi manyumbani mwetu kwa ajili ya ibada zetu za asubuhi za kila siku. Leo ni siku nyingine, siku ya Ijumaa. Leo tuna somo zuri. Somo hili nimelipatia kichwa kinachosema uhuru wenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wenye utukufu. Kila kiumbe kinahitaji uhuru. Watoto wa Mungu wana uhuru wa utukufu. Uhuru wenye utukufu una ulinzi wa Mungu. Uhuru wenye utukufu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 21. 8 Warumi 21 anasema, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uhuru wenye utukufu wa Mungu. Watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wanapewa utukufu wa Bwana. Hakikisha uhuru hautumii vibaya, hautumii vibaya uhuru wa Bwana. Maana Mungu anataka uutumie uhuru kwa utukufu wake. Tunaposoma kitabu cha Yohana 8 mstari wa 36. Yohana 8 mstari wa 36. Yohana 8 mstari wa 36. Biblia inasema nini pale jamani watu wa Mungu? Biblia inasema basi mwana akiwekwa huru mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Bwana ni uhuru unaomweka mtu huru kweli kweli. Uhuru wa Bwana akitupatia, na watoto wa Mungu wanakuwa na uhuru wenye utukufu. Uhuru huu una utukufu. Uhuru wa kweli upo katika akili na moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uhuru wa kweli umo katika nini? Akili na moyo wa mtu. Uhuru wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa kweli umo katika mtu kwa kubadilishwa na Injili ya Bwana, neno la Bwana. Neno la Bwana linambadilisha mtu na linamweka huru, anakuwa huru kweli kweli. Yaani neno la Bwana halifungwi, neno la Bwana halizuiliwi kwa mwanadamu kwa ajili ya kumweka huru. Anaposikia neno la Bwana, mwanadamu huyu ambaye amechagua uhuru wenye utukufu, huu ukiwa na uhuru wenye utukufu, huu uhuru unakuweka huru kweli kweli, maana neno la Bwana linakubadilisha, neno la Bwana linakuweka huru, na ukiwa huru hauna vizuizi vyovyote kwa ajili ya kumfuata Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 6 mstari wa 16. Yaani leo natamani twende vizuri kweli kweli, ili unajua leo tunapata dozi ya kuagana, ili tunapoondoka na kwenda tutoe sifa za Bwana kwa ajili ya mibaraka yake, kwa ajili ya kambi yale ambayo Bwana ametubariki nayo. Warumi, tunaposoma Warumi 6 mstari wa 16, 6 16 16. Maiki ingeweza ikaenda kwa wengine pale wanapotafuta ile mafungu kwa ajili ya kusoma. Warumi 6 mstari wa 16, Biblia inasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ambao wakiwekwa huru wanakuwa huru kweli kweli, lakini sikiliza, habari ya kuwa huru katika utumishi wa Bwana ni mtu ambaye akiwa huru katika utumishi wa Bwana na kuchukua utumishi wa Bwana anakuwa na uhuru kweli kweli na kumtii Bwana. Lakini kuna ambao uhuru wao tunautumia vibaya. Uhuru ambao tunaotumia vibaya ni kwenye mamlaka ya ulimwengu, tukiwa katika utumishi ambao Bwana hapendezwi nao. Huu utumishi unatuletea umauti. Si mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani uhuru sio kwamba tu kweli tumewekwa huru, lakini sikiliza nikwambie, uhuru ni kuchagua, lakini hakuna awezaye kuzuia matokeo ya uchaguzi baada ya kuchagua. Yaani kuna watu tunachagua machaguzi ambayo yanatuletea mateso, yanatuletea shida, tunakuwa watumwa wa dhambi. Watumwa wa dhambi. Uchaguzi tunaochagua hatuwezi kuzuia matokeo ya uchaguzi. Maana Bwana akikuweka huru ni uchaguzi. Ibilisi naye anawatafuta watu wa kuwaweka huru kwa ajili ya utumishi wa dhambi. Dhambi inakuwa ni utumishi wa mateso. Kila jambo unalotaka kuachana nalo haliwezekani, maana umekuwa mtumishi wa utumwa wa dhambi. Huna ule uhuru. Mwanadamu anachagua machaguzi yako mawili. Chaguzi la kwanza ni kwa ajili ya utukufu wa umilele, uzima wa umilele. Chaguzi wa pili ni kwa ajili mwanadamu anachagua pia hilo hilo, mwanadamu anachagua kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya kutumikia dhambi. Maana Ibilisi anajua walio wake, anawatambua kwa ajili ya uwakala wake. Anaona ni raha watu wanapokuwa katika utumishi wake. Sasa huu utumishi ambao Bwana anausema ni utumishi ambao una uzima wa milele. Huu utumishi wa dhambi ni mauti na kifo, lakini utumishi wa utii ni haki na uzima wa milele. Lakini ukitaka kupokea haki, ukitaka kupokea uhuru wenye haki, kuwa nao, tafakari kwanza utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tafakari kwanza utumishi wako, kwamba utumishi wako ni utumishi wa aina gani? Utumishi wako wa haki ambayo unaoitaka kwa Bwana. Tafakari, jifikirie, jihoji, jiulize ya kwamba ni kweli ninamwita Bwana katika maombi, ni kweli ninamtafakari Bwana, lakini utumishi wangu ukoje kwa Bwana? Bwana anapoangalia utumishi wangu anautazamaje? Anauonaje? Kwenye tafakari yangu, ninapotafakari kutafuta haki ya Bwana, je, utumishi wangu uko sahihi? Wakili, ukiangalia unaingia kwenye wakili uaminifu katika utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye kutafakari utumishi wa Bwana, jambo la kwanza, tambua ya kale yamepita, wewe ni kiumbe kipya. Hapo uko tayari kutafakari haki zako na Bwana, kuachana na mambo ya kale, kuachana na mambo yaliyopita. Haijalishi ulikuwa mdhambi kiasi gani, haijalishi ukoje, haijalishi maisha yako yalikosa sura ya Bwana, haijalishi maneno yako yalikosa tabia na harufu njema kwa Bwana, haijalishi maisha yako Bwana alikuwa anatazamaje. Unapotafakari haki ya Bwana kuitafuta, anza kutambua mlango wa kwanza, anza kutambua ya kale umeyapa kisogo, sio haki yako, sio sehemu yako, sio tabia yako, maana tabia yako imevikwa.
Asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uhuru wenye uhuru wa utukufu ni rahisi kusamehewa. Uhuru ambao unaochagua wenye utukufu wa Bwana ni uhuru rahisi kabisa kusamehewa makosa ambayo Bwana umemtendea kila wakati, maana umechagua uhuru wenye utukufu wa Bwana. Kwa hiyo kwa kuwa umechagua uhuru wenye utukufu wa Bwana, ni lazima hakikisha Bwana ya kwamba Bwana anakusamehe. Hofu ya kutokusamehewa ondoa, maana umechagua utukufu wa Bwana, uhuru wenye utukufu wa Bwana. Kwa hiyo kutazama yale yaliyopita, yale ya kale, nataka nikwambie, unajizuia utukufu wa Bwana usiwe ndani yako na kuonekana katika maisha yako kwamba unastahili mbele za Bwana. Sahau, samehe na usikumbuke kumbukumbu ya dhambi ikikurejea. Tazama mambo mapya, unatembea na Bwana, maana wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yasiwe sehemu yako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala tusitafakari yaliyopita. Tusitafakari yaliyopita. Ukiwa katika uhuru wenye utukufu wa Bwana, usitafakari yaliyopita. Yaliyopita sio sehemu zetu, maana tumechagua utukufu wa Bwana. Lakini kumbuka ya kwamba kikwazo cha mambo mapya katika maisha yako ni yaliyopita. Yasiwe ni kikwazo, yasiwe ni kikwazo ya kuyatazama. Usirejerejee, tusirejerejee mambo yaliyopita, maana baada ya toba, baada ya ungamo kuwa na Bwana na kumpelekea Bwana, tazama wewe ni kiumbe kipya. Bwana anakufanya kiumbe kipya. Hivyo tunapotazama mambo yaliyopita na tukiyaona ya kwamba ni sehemu ya ukoseshaji, ya ukosefu mbele za Bwana, tunajifungia mibaraka yenye utukufu mbele za Bwana. Ni vizuri kuona ya kwamba yale ya kale sio sehemu yetu, maana tuko katika utukufu wa Bwana, tunatembea na utukufu wa Bwana. Sisi ni viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Unajua tunapomalizia malizia, yani hii siku ya leo, yani natamani ukae vizuri vizuri, maana haya ambayo tunayapata asubuhi ya leo, nataka nikwambie ndivyo Bwana alivyopanga tuwe nayo katika asubuhi. Kwa hiyo kuna jambo ambalo unatakiwa uyatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile unapoyapa ya kale, Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kale unapoyapa kisogo, unapoachana nayo na kuyatazama, maana yako nyuma huyatazami tena, unasonga mbele, ndivyo unavyozidi kufanywa kiumbe kipya. Unatembea kwenye barabara ya Bwana aipendayo. Wewe hauna makwazo katika barabara ya kufanywa kiumbe kipya. Hautatafakari habari ya kukwazwa na mwanadamu yoyote katika ulimwengu huu, maana unatembea katika utukufu wa Bwana, na Bwana akikutembeza kwenye utukufu wake, wewe unatazama yaliyoko mbele, ila hautazami yaliyoko nyuma, maana ya nyuma yamepita. Hayo umemwambia Bwana, siyarudi, mimi ni kiumbe kipya. Hivyo unatembea na nguvu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani tunaposoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 9. Timotheo wa pili 2:9. Aliyepapata mara moja pale, mpeni maiki jamani. Mpeni maiki. Mpeni maiki tusome haraka ili tuende na wakati. Timotheo Wa pili. Mmesema ngapi jamani? 9. Timotheo wa pili 9. Aliyepata? Aliyepata, nataka wengine tusome ili maandiko ya matakatifu tuyatafakari kwa wote. Hapa. Timotheo wa pili ile 2:9.
Inasema, nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani Bwana anasema hivi, nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Yaani katika hali ya kawaida tu, kuna mahali umepata shida, ukatendewa mabaya, ukanenewa mabaya, wakati ukiwa katika kusema ukweli, ukashutumiwa, ukaonekana wewe ni mchonganishi, lakini umesimama kwenye utukufu wa Bwana, ukaonekana umenena kitu ambacho hakipo, na watu wakakufikiria mabaya. Wakati huo uko katika utukufu wa Bwana. Sasa Biblia inaposema kwamba nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya. Kristo alifungwa na kuteswa, akawekwa katika watu watenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani neno la Bwana halifungwi. Yaani wewe usiogope, usiogope. Haleluya. Yaani ukiwa katika kusimama kwenye uhuru wa utukufu wa Bwana, utatendewa mabaya, ni kweli, maana utasema ukweli, ni kweli, na kwa sababu kuwa umechagua uhuru, ni kweli, utakuwa katika uhuru. Lakini nataka nikwambia hivi, Bwana mateso aliyoyapitia na kufungwa, lakini neno lake akasema hilo halifungwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo halifungwi. Yaani wewe sema ukweli. Yaani usiache kusema ukweli. Wewe tangaza neno la Bwana na usipakae mafuta mafuta, mahubiri malaini malaini. Ukifika kwenye ukweli neno la Bwana unapindisha maneno, unaweka sema, maana Bwana anakusudia kutukuzwa katika neno lake.
Amen.
Katika neno lake Bwana unasikiliza, sikiliza nikwambie. Unajua neno la Mungu hili linatuweka huru, ni kweli. Linatufundisha, ni kweli. Linatuonya, ni kweli. Limegawanyika katika nyanja zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija kwenye huruma, neno la Bwana linakuweka huru. Kwenye huruma, tuwe na huruma, tuwe na kiasi. Lakini neno la Bwana linataka kama ni kunena, nena; kama kufundisha, fundisha; kama ni kuonya, onya. Usiogope. Unapokuwa umechagua uhuru na utukufu wa Bwana, hakikisha kwamba neno la Bwana halifungwi, hata kama yuko mtu atasema hilo linanihusu. Sikiliza, ndio dawa Bwana aliyoruhusu kwamba ulisikie na ulisikie na ubadilike na tabia zibadilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uhuru wa Bwana, yaani ukichagua uhuru wa Bwana utawekwa huru kweli kweli, na uhuru wa Bwana utakuwa ni mtumishi wa Mungu ambao huo utumishi unakuweka huru, na huo utumishi hauogopi, na huo utumishi wa Bwana unaokuweka huru utakwenda kama neno lisemavyo. Simama kwenye neno, fundisha, yaishi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani neno la Bwana ukiwekwa huru, kubali kwenda kuyaishi kama neno lisemavyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiogope, tuwe huru na tuwe tiifu na tuwe wasikilizaji wazuri na tuwe watiifu mbele za Bwana. Asubuhi ya leo nataka nikuambie, chagua uhuru wa utukufu wa Bwana.
Amen.
Chagua utumishi wa utukufu wa Bwana.
Amen.
Usiwe mtumishi wa dhambi. Dhambi ni mauti, dhambi ni kifo. Dhambi inaua vipaji na karama za Kufunga kwenye maombi, tunakwenda kwenye maombi. Unapokuwa huru, nataka nikuambie hiki ya kwamba uhuru wa Bwana, uchaguzi uliochagua hauwezi kuzuia matokeo ya uchaguzi. Maana ukichagua utukufu wa Bwana, Bwana atapenda ukatumike, sio kutumikiwa. Nenda kama Bwana anavyotaka, uhuru aliyokupa, peleka ujumbe kwa watu, kwa waeleze watu makosa na dhambi zao, ili wamrejee Bwana, maana umechagua utukufu wa Bwana. Kambi hili asubuhi ya leo, chagua uhuru na utukufu wa Bwana.
Amen.
Bwana akakuweke huru.
Amen.
Bwana akakuweke huru. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa ni asubuhi leo njema na leo ndio siku yetu tunafunga kambi na masomo ya asubuhi. Niwaombe tuje hapa mbele tupate mibaraka. Leo wachungaji watatuombea. Maombi ya asubuhi ya leo wachungaji watatuombea. Lakini kuna mtu mmoja akasema, akaniambia, mwinjilisti, unajua namba zako hatuna na hatutaweza kuzipata kwa wakati wote kwa ajili ya maombi. Nataka nikwambie, shirikiana na watu kwa ajili ya maombi. Simama kwa watu kwa ajili ya maombi upate nguvu ya Bwana. Tunaposogea hapa mbele, njoni kwa ajili ya maombi. Njoni wote tuje hapa mbele. Andika namba yangu ya simu 0657 95 17 40. 0657 95 17 40. Piga simu wakati wowote, iwe ni changamoto yoyote. Ukiangalia hii kwa kweli inahitaji nguvu ya maombi, nipigie simu muda wowote. Una mgonjwa, una changamoto yoyote, piga simu. Tutapiga magoti, tutamwambia Bwana na Bwana naye atatenda. Sasa jamani, tunapokuja mbele, si tunakuja hapa. Unajua hapa ni kwenye mimbari hii tunataka mibaraka. Unajua neno linakohubiriwa hapa, kuna malaika waponyaji wako hapa, kuna malaika wanachukua taarifa. Tunaposogea ni kwamba hii mimbari iwe udhibitisho kwamba ni kweli. Siku ya leo tumekuja kwa kufunga kambi maombi ya asubuhi. Hii siku inawekwa kumbukumbu mpaka mbinguni. Na mbinguni wale waliokuwa waaminifu kwa ajili ya kuwahi masomo haya, zawadi zenu nataka niwaambie mtakutana nazo mbinguni. Kweli waaminifu katika Bwana. Tembeni na nguvu ya Bwana. Na kambi linapoishia hili, nendeni na utukufu wa Bwana. Kawaelezeni watu ukweli wa Bwana, nao watawekwa huru. Na wakiwekwa huru wanakuwa huru kweli kweli. Watu wanaachana na dhambi zao na makosa yao na mateso yao katika ukoo, vizingiti katika ukoo, wanaachiliwa, maana wanapeleka nuru na nuru ya Bwana inaonekana. Na Bwana awabariki mnapokwenda katika utumishi wa Bwana, uhuru mliochagua, Bwana akawaangazia nuru ya uso wake. Mnakotembea tembea na nguvu ya Bwana, muone ni Bwana akiwatendea makubwa. Bwana akawafungulia biashara zenu, Bwana akawafungulia maombi yenu, Bwana akawaleta katika ufalme wake, na ili kambi likawa ni kumbukumbu katika ufalme wa mbinguni. Tukutane na kumbukumbu zetu na Bwana aonekane kwenye maisha yetu. Na Bwana anapoonekana tumwambie Bwana tunakushukuru. Sifa na utukufu ni wa nani? Wa Bwana. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwatia nguvu katika asubuhi njema. Mungu azidi kuwabariki. Pastor, karibuni kwa ajili ya maombi.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa sababu ya neno lako la uzima. Asante kwa sababu ya tumaini lililojengwa kwetu. Asante kwa sababu ya mbaraka wa maombi uliotolewa na mtumishi wako. Tunaomba Bwana, unapounganisha maombi yetu, wewe ambaye unasikia, Yehova Rafa, Mungu mponyaji, ukawaponye watu wako wote walioleta haja zao kwa sababu ya afya. Wewe ambaye unajua kuwapa watu vitu, tunaomba Bwana ukawapatie kama ulivyompatia Ibrahim kondoo. Wale wote walioomba kwa ajili ya mahitaji yao, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya chochote ambacho ni kwa ajili ya kutegemeza maisha yao, tunaomba ukawapatie sawasawa na mapenzi yako. Wapo wengine wanalia kwa ajili ya masomo ya watoto wao, tunaomba ukawajalie. Wengine wanalia ni manyanyaso kazini, tunaomba Bwana ukawainue. Ili mradi kila aliyeleta ombi, na kwa kuwa Roho wako Mtakatifu anajua kuyafasiri mbele za kiti chako cha enzi katika namna ambayo wanadamu hawawezi, tunaomba Bwana ututendee sawasawa na mapenzi yako.
Kwani tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Baba, asante sana kwa jinsi ambavyo umetuongoza kwa juma zima. Umenena nasi, umekuwa ukitufunulia siri zako, ukidhihirisha upendo wako kwetu. Na yote ni ili sisi tupate kugeuka na kuandaliwa kwa ajili ya kuona uso wako. Tunakushukuru sana hata kwa ajili ya asubuhi hii ambayo inafikia ni vilele vya sikukuu hizi za vibanda hapa Korogwe mjini kati. Na hivyo Mungu wangu, tunajiweka wakfu kwako. Tumesogea hapa mbele kwa sababu tunatamani tujiweke mikononi mwako ili wewe utuongoze daima hata tutakapoona uso wako. Tunakusihi sana, tuwezeshe kuanzia sasa uamsho na matengenezo ya kweli ikawe ndiyo matokeo ya maisha ya watu wako. Ninakuomba tena nikikusihi, kuanzia sasa uamsho na matengenezo ya kweli iwe ndio mtindo wetu wa maisha, na hivyo tuzidi kuandaliwa kwa ajili ya kuona uso wako. Asante, maana utatupatia mahitaji yote, kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Asante, maana hata afya zetu utatulinda, na hata nguvu za kupata utajiri utatupatia, maana umetupa kazi ya kufanya kwa ajili ya kuonya ulimwengu, na nguvu za kuikamilisha hiyo kazi zinatoka kwako. Asante, maana utatuwezesha kujinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari na wenye nguvu kila siku ya maisha yetu, ili tupokee nguvu itokayo kwako na tuweze kutenda na kuinuliwa, tukitenda kwa ajili ya wengi kupata kukujua wewe. Baba, asante sana kwa kutufanya kuwa watenda kazi pamoja nawe. Tuwezeshe kuinuka kwa ushindi na kuimaliza kazi katika wakati huu. Tunaomba endelea kubariki vipindi vinavyofuata ili uzidi kunena nasi. Lakini mtumishi wako Mwinjilisti Nashon tunamweka mikononi mwako, naye msaidie, endelea kumuinua, endelea kumwangazia nuru yako, endelea kumtumia tena. Bwana, endelea kumthibitisha kwa ajili ya kuandaliwa na kutumika kuandaa wengi kwa ajili ya kuona uso wako. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe. Na hivyo tunaomba kama ambavyo ulitufundisha tupate kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.